Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia kipindi hiki na ningependa tushare na wewe neno moja tutafakari, na hilo neno linatoka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari ule wa 26 na kuendelea. Kinasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwana mume na mwana mke aliwaumba. Anaposema kwa mfano wake, anamaanisha ni kwa mfano, kwa sura yake. Ina maana ni jumla ya tabia, jumla ya kila kitu ambacho Mungu anacho ndicho aliumbiwa mwanadamu yule. Alipewa vitu vyote. Lakini sasa kwa sababu we mwanadamu uliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa PICHA ya MUNGU. Sasa je, ulevi, uongo, wizi, uchoyo, tabia mbaya zote, je, ni tabia za kimungu? Na kama sivyo tabia za kimungu, na je, kwa nini mwanadamu anazo? Hapo ndipo pa kujifikiria na kuweza uamke kutoka usingizini na kugundua kumbe hizo tabia za ulevi, uongo, wizi, hofu, wasiwasi, mashaka sio tabia za kimungu, sio tabia za kiungu, sio sura au sio PICHA ya MUNGU. Najua Mungu wetu alituumba na ni Mungu wetu anataka tabia, tuwe na tabia njema, kwa sababu yeye naye ana tabia nzuri. Na tabia za Mungu hapendi chuki, wivu, uongo, uzinzi, uasherati. Ndiyo maana akashusha zile amri 10 ili awape wanadamu mwongozo wa jinsi inavyotakiwa aishi mwanadamu, zimsaidie mwanadamu ili kuweza kuishi ile tabia za kimungu na kuenenda kama jinsi Mungu alivyomuumba kwa sura na mfano wake. Sijui umenielewa? Hapo ndipo pa kugundua kwamba kama tabia mbaya zote hazitokani na Mungu, zinatokana na shetani. Sasa kwa nini shetani azalishe au aambukize wanadamu wawe na tabia mbaya, chuki? Hapo ndipo unagundua kwamba shetani hana mpango mwema kwetu wanadamu na hana uchungu na mwanadamu kwa sababu hajamuumba yeye. Sasa hapo ndipo unakuja kugundua kwamba kumbe mpango wa Mungu ni mwema na ni mzuri, na ndiyo maana akaamua kuleta na ukombozi kwa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ukirudi katika mistari ile ya mwanzoni, Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo mbingu ilikuwa ukiwa. Mungu aliumba vipi? Aliumba kwa kutamka na iwe ikawa. Sasa anaposema akamuumba kwa mfano wake, ina maana alimuumba kwa mfano wa Mungu, kwa yale mamlaka, ya kuamua kutamka na kikawa. Mwanadamu pale pale mwanzo alibarikiwa. Akawabariki kwa baraka gani? Mungu akawaambia zaeni. Sasa hii ndipo ugundue wewe ambaye naongea na wewe ambaye sasa hivi mwanaume mwanamke huna kizazi, tayari ushabarikiwa, kuzaa kwako ni lazima. Una uungu upo ndani yako ambao tayari ushapata baraka kabisa kule mwanzo, na ndo dhamira ya Mungu mwenyewe. Akawabariki kwa baraka gani tena? Mkaongezeke, mkaongezeke. Naongea na wewe sasa hivi katika hii baraka, naongea na wewe ambaye umedumaa kibiashara, umedumaa kielimu, lazima uongezeke.
Uongezeke, ukaongezeke. Lazima upige hatua, lazima uende mbele, lazima ufanikiwe, uongezeke. Huwezi kubakia hapo hapo, kwa sababu baraka tayari ushatamkiwa. Kinachotakiwa ni kujitambua tu. Na tunaendelea, akasema mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Umepewa mamlaka ya kutawala. Kwa sababu gani ametoa hii mamlaka? Ni kwa sababu Mungu wetu ni mtawala. Alipoumba mbingu na nchi, alitaka yeye aheshimiwe, yeye ndiye awe mtawala na ndiye mwenye amri ya mwisho. Sasa aliposema kwamba mkatawale, ina maana ametupa, anataka tufanye kitu kwa mfano wake. Mfano wake yeye ni mtawala. Sasa na yeye na sisi anataka tuwe watawala kila kitu. Ametuumba sisi tuwe miungu katika hii dunia, na sisi tumwabudu yeye, tuwe miungu na maana wa kutawala kila kitu. Natamani tuendelee kwa kipindi kingine, ila sasa hebu na swali lako, na kama kuna changamoto, kama kuna sehemu kama hujaelewa, naomba unidondoshee komenti yako hapo chini, nami nitakufuatilia ili tuweze kuelewana vizuri, na Mungu akubariki. Tuombe kwa ajili ya neno takatifu. Mfalme wa ulimwengu, asante kwa kuwa huyu mtu ataenda kujifunza kitu na ataenda kuelewa yeye ni mfano wa Mungu, na ataachana na tabia mbaya, bali ataishi tabia nzuri na njema za kiungu, kwa kuwa yeye ni mfano wa Mungu na picha ya Mungu. Ataishi na tabia atafanya za kimungu. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.